Tumeitwa tumalize kazi ya Injili. Amina. Ni siku ya pekee sana ya Sabato ambayo kwa ya pekee mno. Ni Sabato ambayo kwa mtaa mzima imekuwa ni ya burudiko kwa ajili ya watoto.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Ingewezekana Sabato ya leo tungekuwa kule Mamsera, lakini tumekuwa hapa badala ya kuwa Mamsera. Hii ni kwa sababu ya ugonjwa uliokuwepo wa korona ulituzuia kufanya mambo mengi. Lakini pia pamoja na programu ambayo inaandaliwa na division, tuseme ni General Conference, lakini pia imetuwezesha pia kama mtaa kukutana leo. Na pia nipende kumshukuru mchungaji wetu kwa kuwa na njozi kubwa sana ya watoto. Kwa kweli tunamshukuru. Tumekuwa hapa kwa miaka mingi, lakini hatujaweza kuwa na programu za watoto kama tulivyo sasa. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia mchungaji wa namna hii. Zaidi ya hayo pia tupende kuwashukuru watoto kwa sababu watoto wamekuwa na mwitikio mkubwa. Ni kweli tuliachana kwa muda mwaka mzima, lakini imenishangaza leo walipokutana hawakusahau kile walichokuwa wamejifunza pamoja. Sikuamini kwamba wangeweza kufanya walioyafanya. Maana hata tulipokuwa kwenye gari tunakuja, nilijaribu kuwaambia watoto, mnakumbuka zile nyimbo? Wachache wakasema tunajua, tunazikumbuka. Hebu imbeni. Tukiwa kwenye gari tukawa tunaimba. Tuliposhuka kwenye gari tukawakuta Tarakea nao wanaimba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio maana katika kitabu cha Mithali nasema mlee mtoto katika njia impasaye, naye hatafanya nini? Hata iacha hata atakapokuwa nini? Mzee. Ukweli tunashindwa kuwaweka watoto vizuri. Kama kuna chombo ambacho kiko mikononi mwetu na tunapaswa kukifinyanga ni watoto. Kama utamweka mtoto vizuri, jua hata uzee wako utakuwa ni mzuri. Maana kile ambacho umemwambia mtoto akitende wakati akiwa mtoto, atakuja kukitenda kwako katika uzee wako. Jamani, semeni amina. Wazazi wengi wazee inawezekana wamekosa matunzo mazuri ni kwa vile tu mwanzo ulikuwa mbaya kwa watoto. Inawezekana. Lakini unapomweka mtoto vizuri katika umri huu, umeweka hazina kubwa ya kwako wewe mzazi. Kwa sababu hata sahau, atatambua kwamba ninaye mzazi mbinguni, lakini ninaye mzazi duniani ambaye ninapaswa kumlea pia kama alivyonilea mimi. Simeona jinsi walivyokuwa wanaimba. Tuleeni vizuri, tuwekeni vizuri. Na mtoto unapomfanya kitu hata kisahau. Bahati mbaya tuseme mimi ni mwalimu, sio mzuri sana, ni mwalimu. Ninasema ni mbaya kwa sababu gani? Tunayo hukumu ambayo iko mbele yetu. Kama kuna jambo ambalo nimelifanya vibaya kwa mtoto nikiwa kazini, litanirudia baadaye. Sasa tunachofanya kwa mtoto ni kuwa makini kumweka vizuri. Na wewe mzazi, jukumu lilo nalo ndilo hilo, mlee mtoto katika njia impasayo. Nimempenda sana mchungaji Temba. Ameiamsha shauku niliyokuwa nayo kwenye moyo wangu. Mimi nilikuwa mwalimu wa kawaida tu wa shule ya msingi ya watoto hao kuanzia la tatu kuelekea mpaka la saba huko. Lakini hatimaye nikavutwa kuwa na hawa watoto wadogo hawa, ikabidi nisomee habari za hawa watoto. Na nikawapenda hawa watoto. Unajua kuna kitu fulani ninachokipata. Ukinikuta nikiwa na wale watoto unafikiria na mimi ni mtoto. Lakini kumbe nina mvi. Unakuwa kama mtoto. Mzazi wakati mwingine inakupasa uwe kama mtoto ili umpate mtoto.
Tusiwache watoto tukifikiria kwamba wanaweza wakajimudu wenyewe. Kamwe hawawezi. Ni mpaka utakapojishusha unakuwa kama wao, alafu ndipo wanapokupata. Hata walimu hawa nimewapenda. Amina. Hawa walimu wanachukuliana nao. Mama Kiboko, barikiwe sana. Yaani unapaswa kufanana na nani? Na mtoto, ili umpate mtoto. Mara nyingi sisi wazazi kule nyumbani tumewaacha kana kwamba wanaweza wakajimudu wenyewe, hata wakati wa maombi yale ya jioni. Tunapokuwa kwenye madarasa yao kule, hata mimi tena ni mwalimu wa darasa fulani kule kanisani. Unapokuwa nao kwenye lile darasa, uliza tu swali, habari za nyumbani, kuhusu maombi. Watakwambia wakati mimi nilikuwa nimelala wakati mama wanaomba. Umeona eh? Au wakati mwingine mnafanya ibada, sisi tutakuwa tumeenda shuleni ndio wanafanya ibada. Hata hatujui kama wanafanya ibada. Umeona eh? Kumbe mtoto huyu anapaswa kuiga kutoka kwako. Hebu tuliangalie kwa umakini zaidi. Mtaa wa Rombo tumejitahidi kufanya kitu fulani. Kitendo hiki cha kuwakutanisha watoto mara moja kwa mwaka kilikuwa ni tukio la pekee sana kwetu. Kwanza limewaunganisha nani? Watoto. Ukiwaangalia hapa ni ndugu moja, umewaona eh? Wote wamechukuliana kwa sababu wanakaa pamoja, wanajifunza pamoja. Tayari hapa wako marafiki. Hiyo ni moja. Ya pili, pia imetufanya kuwa na umoja wa makanisa. Makanisa yetu tunapokuwa hata kule nyumbani sisi tunajua eh? Wazazi wanaopendana na watoto wanafanya nini? Watoto wanapendana. Kwa hiyo unaona we ni rafiki, lakini watoto nao wanakuwa nini? Marafiki. Jinsi watoto tunapowakutanisha ndipo na muunganiko wa makanisa unapokuwa mkubwa. Tupo pamoja? Kwa hiyo kwa njia ile tuombe Mungu atusaidie. Mwaka huu hatutaweza kuwa na ile programu ya watoto kwa sababu ya kambi la nani? La vijana, watakuwa kwenye kambi la vijana. Kwa hiyo mwaka huu ile programu yetu ya watoto haitakuwepo. Lakini tutaomba Mungu kwa wale watakaokuwa na nafasi ya kuangalia kundi ile la watoto waweze kukiendeleza hiki. Kinaleta hamasa kubwa kwa watoto, kinaleta watoto kujifunza mengi, na pia tunawatengeneza watoto katika maisha yajayo. Simeona mahubiri ya watoto. Je, miaka yote mlishawakuta watoto wakihubiri namna hii? Eh? Mimi hapa Rombo nimekaa muda mrefu sana sana tu. Kwa maneno mengine naweza nikawa ni mwanzilishi mchaga katika Wasabato katika Rombo hii. Na nimekaa hapa ninaangalia. Hatujawahi kuona watoto wakitenda mambo makubwa kama haya. Hata vijana sijaona. Mzee Kiboko nadhani ni shahidi. Sijaona. Lakini tunaliona hili kwa watoto. Mama Kasika, mkurugenzi wetu wa wanawake wa miaka yetu. Sisi tunasema wa zamani zetu Mama Kasika. Hatujaona hili. Lakini hebu tutengeneze sasa kanisa ambalo litasonga mbele, litakalomuinua Mungu katika eneo hili la Rombo ambalo ni gumu sana kwa Injili. Amina jamani. Tutakapowatengeneza watoto wetu hawa, tunatengeneza kanisa la Wasabato Rombo. Sitakuwa na mengi ya kuongea, lakini tulikuwa na semina ya watoto iliyofanyika kule Same. Ilikuwa inatuhitaji tuende wakurugenzi wa watoto na wanawake. Lakini katika mtaa wetu waliokwenda ni kanisa moja tu la Kenya. Na hawakuweza kufika kwenye ile semina ambayo ilikuwa inatolewa na mkurugenzi wetu wa watoto. Lakini pia tumekuwa na vitabu ambavyo tumevichukua vya mwongozo kwa ajili ya watoto. Na bahati mbaya sana niseme kwamba sikuwa na fedha ya kuweza kuwachukulia makanisa yote vitabu hivi. Seti hii ya vitabu inagharimu shilingi 30,000 na no.
37 na yote hivi. Hivi vina misingi 28 kwa ajili ya watoto. Hiki hapa tunapata misingi 28 ambayo hii inafundishwa kwa level ya watoto. Na sasa hiki kikiangaliwa, misingi yote tunayoangalia kwenye kanuni ambayo ni 28 tunaipata yote huku, lakini imetolewa kwa level ya nani? Ya watoto yote tu. Sasa hiki kitabu hiki tunapaswa tuwe nacho katika makanisa yetu ili kusudi kiweze kutumika kwa watoto. Waifahamu misingi 28 ya nini? Ya kanisa. Watoto wana namna yao ya kuwafundisha. Sasa unapomfundisha kwa namna hii, anaweka kumbukumbu zaidi, hata sahau. Na ndio maana hata sisi watu wazima hatuwezi tukaisema ile misingi 28 kwa ukamilifu, lakini watoto tuwajenge vizuri kupitia kitabu hiki. Kinaitwa Mungu Ananipenda kwa njia 28. Amina. Tutakuwa tunakitumia hiki. Lakini tunao mafunzo ya uongozi wa walimu wa watoto. Mwongozo huu wa walimu wa watoto umetolewa katika kozi mbili. Kozi ya kwanza ni ya kwanza namba 1 hadi namba 5. Kuna kozi namna ya kuwaongoza hawa watoto. Kwa hiyo hiki walimu wa watoto wanapaswa kuwa nacho ili kusudi waweze kuwapeleka watoto kwa namna inayofaa. Lakini kuna namba 6 hadi 9 na chenyewe hiki ni kwa ajili ya walimu. Walimu wetu tunaowachagua makanisani, hebu tuwapatie hivi vitabu vitakavyowaongoza. Lakini kuna kitabu kingine, mwongozo wa idara ya huduma za watoto, ni kwa ajili ya wachungaji na wazee. Unajua wachungaji na wazee inawezekana hawana taratibu. Hala ukimuuliza nitaenda kufundisha nini, anakuambia tumekuchagua wewe bwana kuwa kiongozi wa watoto. Tafuta mbinu ya kufundisha watoto, sawa? Lakini anapaswa kama mchungaji au mzee wa kanisa kuwa na kitabu kitakachomwezesha aiongozeje idara ya watoto, afanyeje kwa ajili ya kuwafanya watoto kukaa katika hali inayostahili. Tuwaombe wazee wetu na mchungaji watavifuatilia hivi. Lakini kuna kitabu kingine kwa ajili ya watoto. Hiki sasa ni afya ndani na nje, michezo ya watoto. Unajua watoto wanafundishwa kwa njia ya michezo. Kitabu hiki kinafundisha namna watoto wanapojifunza kuhusu swala la afya na michezo, namna ya kula na kunywa. Mwalimu anapokuwa na kitabu hiki hata kosa cha kumfundisha mtoto. Hivyo niwaombe basi vitabu hivi nimechukua tu, ni mali ya Keni, ni mali ya kanisa la wapi? Nimemwomba mkurugenzi wa watoto Keni, naomba niazime tu, maana hata hivyo mimi sijanunua vya kwangu, na kwa sababu nadandia navitumia. Amina. So wanasema unapokaa jikoni nawe pata hapa hapo. Kwa hiyo ninavitumia hivi hivi katika kufanya kazi. Lakini kama makanisa, kanisa ambalo linalo ni Keni tu ndio ameweza kuvichukua hivi. Basi tuendelee kumwomba Mungu atusaidie. Ningekuwa na namna pia ya kuongea kwa idara ya wanawake, vipo vitabu ambavyo pia, lakini sio mahali pake. Mkurugenzi wa idara ya wanawake pia ataniona, alafu tutapeana miongozo yetu kwa idara iko namna gani. Nipende tu kuwashukuru wazazi, nipende tu kushukuru kanisa la Tarakea kwa jinsi ambavyo wameweza kutupokea. Nilikuwa tu namtania mzee wangu wa kanisa, mzee Kiboko. Namwambia mzee Kiboko, bwana sisi tutakuja kwako, unasemaje? Tunakuja ugali tutakula. Jamani, tumekula ugali. Amina.
Barikiweni sana. Na nipende kumshukuru mchungaji kwa mipango yake thabiti aliyoweza kuitengeneza na tukaweza kufanikisha hili. Bwana ambariki sana. Nipende kuwashukuru wazee wa makanisa ambao wameruhusu watoto wetu tukawa nao siku ya leo. Asanteni sana, lakini sitawasahau walimu kwa kujitoa kwao kwa ajili ya watoto. Mipango mingine ya watoto itawekwa bayana tutakapoanza mwaka mwingine. Mungu awabariki.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Nilikuwa nashauriana na mzee hapa kwenye chama cha Ambassadors au chama cha mabalozi, kuna klabu moja inaitwa Preaching Club au klabu ya mahubiri. Tukiwaacha hawa wanapovuka hapo alafu wakaenda, kwanza wanaanza kuwa na aibu. Watoto wa kike wakishafika kwenye umri wanaanza kuwa na aibu, wavulana nao hali kadhalika wanaanza kuwa na makundi makundi. Tukiwaacha eti kwa sababu wamefikia kwenye huo umri hawataki kuitwa watoto, alafu pia huko kwenye chama chao hicho cha mabalozi nako kuwatafuta ni kwa shida. Sasa ninataka tuwakamatie hapo hapo kwenye chama cha mabalozi, alafu tutengeneze preaching club, watutengenezee kwaya pamoja na ile klabu ya mahubiri. Wale waliokuwa wahubiri kwa watoto, sawa, tunawakubalia kwamba wamekuwa vijana, lakini tunataka tuendelee kukuza ile karama ya kuhubiri. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa ambao mlikuwa mna watoto wanaofanya vizuri kwenye idara ya watoto, ninaomba muwasajili kila kanisa, muhakikishe mmewafahamu, waungane na mabalozi wengine. Mimi nitakapowaita nitakuwa na viongozi wa vijana. Viongozi wa vijana watadili na mambo mengine ya idara ya vijana nitakapowaita. Hata kama nitakaa nao siku 3 au siku 2, tunaweza tukawaita tukakaa nao kuanzia Ijumaa, kwa sababu wengi ni watoto wa shule. Tukakaa nao kuanzia Ijumaa, Jumapili na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tukawatengenezea program. Jumapili jioni wanarudi makwao, wanaenda kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hili ndio ambalo naenda kulifanyia kazi sasa hivi, kwamba tunataka idara ya vijana, viongozi wa vijana mlioko hapa, mtawaita mabalozi tu, kwa sababu mambo mengine ya vijana tutayapata kwenye kambi na programu zao kama idara ya vijana inavyofanya, lakini hii ni special kwa ajili yangu. Tutawaita mabalozi tu, na tukishawaita mimi sina shughuli nao nyingine, ninawatafuta wahubiri na waimbaji. Alafu katika hizo siku 3, kwa kuwa hatuwezi tukakesha tu tunahangaika na mahubiri, viongozi wa vijana watafute programu nyingine za vijana za kuwaweka sawa hao mabalozi kulingana na mwongozo wao. Alafu tunaongeza hiyo preaching club ambayo iko katika mwongozo wao pia, lakini watatengeneza na nyimbo. Lengo ni kuwa nao karibu, na tukishamaliza tunajua tukiwavusha hapo kwenye mabalozi, wakiingia kwenye idara ya vijana hawatatetereka tena, watakuwa imara, na hapo tutakuwa tumenao mikono kwamba tumeanza nao chini tukawavusha. Kwa lugha nyingine, mtaa wa Rombo utakuwa na wahudumu wengi wa Injili, na huenda msiamini kwa sasa, ila matunda ya hii kazi mtaiona baada ya miaka 10 au 8 toka tulipoianzisha. Wakati hawa watakapofikia umri wa utu uzima, wamefikia umri sasa wa kuoa, wamefikia umri wa kuolewa, wameamua kufanya mambo yao, lazima watafanya mapinduzi makubwa. Na ndio maana najitahidi kuanzisha vitu vingi vya kusababisha Rombo ifahamike, na mambo mengine tutakayoyapanga kwa ajili ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, uinjilisti wa effort. Tukumbuke Yesu yu karibu kuja na muda umekwisha. Tunapoandaa jeshi, sisi tulio wazima Watu wazima tujipange kwa Injili, usilale, sio muda wa kulala. Ni bora upambane vitani mpaka risasi ya mwisho ikupumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo, nashukuru kwa ushirikiano wenu. Nimebarikiwa na ibada. Walimu wa watoto, Mungu awabariki sana. Kilichonifurahisha zaidi, Mama Mlengo amekisema, nilikuwa nategemea wangekuwa wamesahau, lakini sasa wameweza. Na sio kwamba mlikuwa mna mawasiliano kama walimu, kila mtu kaja na mtoto wake hapa, lakini walipokutana wakakaa sawa. Hata nilipokuwa napanga wahudumu, ninamwambia unamjua huyu, wanajuana vizuri kabisa kwa majina, wala hakuna shida. Mpaka nikawa nataka nianze kumwambia huyu anaitwa fulani, naambia kabla hujatamka yeye ameshamtamka. Kwa hiyo wana umoja. Kingine niombe, Jumamosi ni siku ya watoto kwa kipindi cha Morning Watch kinachorushwa na Rombo TV. Hicho kipindi cha watoto nilisema hivi, walimu wa watoto, mwandae mtoto, nipigie simu uniambie kwamba anayekuja kutengeneza kipindi ni mtoto wa kanisa fulani. Tukishamaliza, huyo mtoto anakuja Ijumaa. Akishakuja Ijumaa anakaa pale nyumbani, anakutana na kina Sara na Naomi, wanakaa hapo wanatengeneza ninaandaa mazingira usiku huo. Saa 12 na kamili asubuhi anapanda na kesha la asubuhi pamoja na usomaji wa Biblia. Saa 3 anapanda na ubiri moja. Saa 5 ninampakia kwenye gari anarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku ya Jumamosi ni siku ya watoto. Watoto ambao wameshaandaa kipindi ni pamoja na Chiku. Chiku ameandaa na ilipendeza sana. Mwingine ni Catherine naye ameandaa, lakini hawa wengine sijawapata, pamoja na Sara na Naomi wameshaandaa, lakini hao wengine bado. Hili rika la mabalozi ambaye ameshaandaa kipindi, hawa ambao miaka 15 kwenda mbele ni pamoja na Mary. Mary bado anawapenda watoto, lakini ameshahamia kwenye rika la mabalozi. Ndio maana tunaandaa sasa ili kwamba asije akapoteza ile hamu yake ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza.